Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Mange Kimambi kumripua Romi pamoja na Shilole.
Yeah.
Naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye story ambayo imepita.
Of course.
Tumeweza kukuletea ujumbe mrefu wa Mange Kimambi ambao ameweza kumwandikia Shilole kwamba amejichanganya sana kuolewa na kinuka mkojo.
Mtu ambaye hana pesa.
Mtu ambaye hana pesa, kijitu, anamuita vitu vingi, Majina ambayo
Vitu vingi sana. Majina yani kiasi kwamba mshikaji akicheki anasema da, kwa dada ananichukulia poa sana.
Mimi ananiita kijitu.
Alafu kinuka mkojo.
Mimi Mimi kinuka mimi.
Sina pesa. Jamani.
Jamani.
Lakini yeye anasema kwamba zamani alikuwa na pesa lakini sasa hivi mambo yako vizuri. Kwa hiyo kama zamani waliachana kwa sababu na Shilole kwa sababu ya ukosefu wa pesa, asili pesa ipo, kwa nini tusiwe wote? Na kweli wamefanikiwa kuwa wote. Na Shilole mwenyewe anathibitisha mpaka ampewa pete ile pete ya milioni 3, pete ya Tanzanite. Watu washazoea pete za dhahabu, almasi, lakini Tanzanite. Akatengenezewa pete afu kamletea mtoto wake.
Sasa hapa naona wa kwanza huyu hapa Jmo Udako amekuja na kusema kwamba anakojoa. Unajua wambea hao.
Wanafurahia sana.
Anasema
Nakojoa. Hatari sana.
Sasa kwamba mindset ya ndoa ni heshima. Inatupeleka kwamba inatupeleka resi sana. Watu wanaogopa kuwa single kama ukoma, but all in all you nailed. Better to wait the perfect choice. Mwingine sasa kwamba Amkeni, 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 amkeni.
Wale wale. Umekucha.
Ameanza tena. Sasa kwamba na safari hii lazima tupate connection. Anasema kwamba jamaa simpiga picha alafu anatumia Canon. Yani connection lazima tuzipate.
Watu washaanza kufikiria mbali. Mambo ya connection tena. Jamani.
Sasa kwamba hujakutana anasema kwamba watu wengine walisemaga hivyo hivyo, kuna watu wanajua kutumia watu wanaandika matusi. Kwa sababu kwamba alafu huyu mwanaume kesho akipata hela zake atamwacha Shilole tena na dharau. Kufuga mwanaume ni haramu.
Kwamba mwanaume akipata pesa atamwacha.
Aseme tu mwanaume akipata pesa nyingi kuliko pale, atamwacha Shilole tena kwa dharau.
Shilole kwa dharau.
Kwa sababu kwamba uwi uwi na mimi siwezi, sijui kwa sababu bado mdogo, uwi siwezi kwa kweli. Kwa sababu kwamba my photo, my photo, photo, my photographer.
Wanga photo.
Najua wimbo wa Shilole huo.
Yeah.
Kwa sababu kwamba wenzio hawana tamaa kama wewe na pesa wanazo kama unavyojua. Shishi baby ana hela. Kwa hiyo yeye anahitaji furaha tu na mapenzi ni choice ya mtu. Kama wewe ukutaka basi usilazimishe wenzako pia wastaki.
Okay. Kwamba mapenzi ni chaguo la mtu kweli.
Chaguo la mtu.
Na huwezi ukaingilia mahusiano ya mtu kwamba
Kwamba Shilole ana pesa, anachotaka sasa hivi ni furaha.
Ni furaha yake. Kwa sababu wao pia hawa wakubwa anaweza kuwa ni mkubwa lakini kumbe ndo wana michepuko za kutosha sana. Kwamba huyu hapa anataka mwenye pesa, si mwana ambao anaweza akamwambia bana 1 2 3 mnajenga.
Bora achukue kadogo ambako anaweza kucontrol.
Lakini mtu ambaye tayari unajua kuna kila mtu aga ana kitu chake ambacho ashajiwekea kwamba akilini kwamba unajua ukiwa na mwanaume mwenye pesa atakunyanyasa kwa sababu ana pesa zake. Lakini ukiwa na mwanamke kijana ambaye hana pesa, nikawa naye mimi ndo nikawa na pesa tunakula fresh, tutaweza kumcontrol. Yaani unajua kila mtu anakuwa anajiwekea misingi yake mwenyewe. Kwa hiyo huenda Shilole pia ni mmoja wa watu ambao ashajiwekea misingi, kwa sababu ukija kuangalia kwa Uchebe alikuwa anasema kwamba Uchebe anazidiwa pesa na nani? Na Shilole. Na tena sisi wanakuja kusema tena huyu hapa Romi naye anazidiwa pesa na Shilole. Kwa maana yake labda yeye ndo chaguo lake.
Yeah, anataka watu ambao hawako vizuri kiuchumi ili aweze
Pia Wayajenge.
mwambia kitu akaelewa.
Akaelewa, kwa sababu mtu mwenye pesa atakuwa na kiburi. Kwa mfano hata Nuhu Mziwanda kipindi hicho huenda alikuwa analingana pesa au Nuhu alikuwa na pesa zaidi au Shilole. Unaona hatujui kipindi hicho.
Bana, ngumi zilikuwa kila siku.
Ya ngumi makofi ya kutosha. Kwa hiyo maana yake haya mambo ni mtu tu jinsi alivyojiwekea kwamba mimi bana, mimi nitakuwa natembea na vijana ambao au nitatembea na mtu ambaye namzidi pesa kiuwezo. Kwa hiyo ili niweze kumcontrol, anisikilize, aniheshimu, nataka furaha kwa sababu furaha ataipataje? Kidogo niwe na pesa, nikiongea kitu fulani ananielewa.
Kwa sababu kwamba mimi nakupenda dada Mange kwa kuongea ukweli japokuwa unauma kwa muhusika. Kwa sababu kwamba imeisha hiyo Mange Kimambi, asante. Kwa sababu kwamba bora dada mkuu useme, maana hawa ndugu zako uliowaacha huku wamebakia kushindana kulea tu watoto wa watu. Kwa sababu kwamba nyamkeni dada kaanza tena.
Sasa kwamba tunamtagi Shilole aje aone haraka ama tunaacha, maana pia mimi vilinikera sana hizo pesa, angeongeza akafungua hoteli mkoa ya kwamba akafungua hoteli mkoa mwingine ingekuwa ni bora zaidi.
Hizo pesa.
Sasa, jamani.
Kwa hiyo naamini kwamba yani, si ndapo nashindwa kuelewa, au wanaamini kwamba jamaa analipo mshahara kwa yani sijaelewa hapo yani
Pesa za kumlisha tu mtu zinatosha kufungua hoteli. Kwa sababu kama ni pesa za kula, anachokula Shilole
na yeye ndo anakula hicho mshikaji. Sasa hizo wanasema hizo pesa angefungua kwa maana yake yani kama vile Romi pale kenda atakuwa analipwa mshahara hata kwa wiki hata kwa siku lakini ni yeye mwenyewe ni mpambanaji kabisa jamaa.
Anapata mshahara
Kwa jinsi kama mtu anaweza hadi kugharamika hiyo pete ni nini, lakini kwa mfano skendo ambayo ilikuwa gepo ni kwamba Uchebe ile harusi ambayo walifunga na Shilole aligharamika mwanamke walivyokuwa nadai watu, japokuwa mimi sikutaka kuamini maneno. Unajua watu wana mambo kwamba Shilole ndo aligharamika kila kitu, kwamba yeye aligharamika kila kitu,
Hata Baba Levo alisema hivyo aliombwa sijui mahali sijui milioni ngapi akatoa
akatoa sehemu 70. Watu wana mambo. Kwa hiyo Shilole ni kwamba aligharamika kila kitu.
Kwa sasa kwamba wewe mbona una jamani huku unaona maandiko matusi. Kwa sababu kwamba na si ajabu ile pete alijinunulia akampa mwanaume amvalishe siku ya birthday then ajizimishe.
Kwamba aseme alianguka. Je, siku niona anaanguka ile video inaonekana si alijiangusha, Kujizimisha.
Na furaha. Furaha.
Sio mtu ya kwamba alijizimisha. Alipoteza fahamu.
Kwa hiyo watu wanaamini pia ile pete alinunua Shilole.
Yeye mwenyewe akampa mshikaji. Watu hawamwamini.
Kwamba yani Romi yuko apeche
Yani yuko apeche, yuko zero, yani mia mbovu, hamna kamera ni mbovu, naambiwa. Kamera imeshaharibika, natakiwa matengenezo. Kwa hiyo nicheki chochote nikatengeneza kamera yangu.
Kwa sababu kwamba anasema ana stress za mapenzi na Shisha alikuwa anampenda sana Uchebe. Kwamba walie karibu na Shilole wawe makini, anaweza kujinyonga. Jamani, sasa anajinyongaje tena jamani?
Nini sasa?
Eti kisa alikuwa anampenda Uchebe.
Jamani,
Kweli Shilole anaweza akajinyonga sababu
kwa jinsi anavyosema Uchebe mwenyewe, nani Shilole anavyosema kwamba hawezi yani kurudiana na mshikaji mpaka labda akiwa maiti. Kwa hiyo maanisha huyo mwanamke kweli amesha move kabisa, hataki tena mambo, si mambo yani aje ni aje.
Kwa sababu kwamba nakupendeaga hapo tu dada, wasema ukweli kabisa. Unaweza sasa kwamba ushamba unanenepa, kwamba ushamba unanepa sana, ndo nini sasa? Kwa sababu kwamba licha ya hela tu anajiaibisha, si mtoto, anasema kwamba si mtoto anamzaa kabisa huyo. Au inakuwaje jamani?
Romi kwamba Wanakachukua kashikaji.
anamzaa Romi.
Unajua washikaji kutoka amekomaa, watu wanaanza yani mimi unajua mimi sisi wanaume ndio tunajuana. Kwa sababu tumeishi na wanaume, wewe unakwambia mimi na miaka bana 36, alafu kimcheki mdogo sana. Kwa hiyo unakuta Romi ni mkubwa sana, alafu nyie mnamchukulia kama labda ni kijana nini, alafu unakuta sivyo ana pesa, mtu ana jina lake
sasa. Kwamba dada wa taifa Mange Kimambi kakasirika jamani, hataki wadogo zake mwingie kwenye tope. Shilole njoo huku, kuna ujumbe wako huku. Hivi Shilole ni mdogo wa Mange Kimambi?
Ya, ni mdogo, atakuwa ni mdogo. Kale kamekomaa Unaweza kama labda ni kadada kadogo, unajichanganya hata kivaa sare kakiingia hata form 1, form 2 kanaishi, kanasoma, alafu kumbe mdada umri umeenda.
kama Mange Kimambi.
Kwa bana wamwache, wasimshambulie na mtoto wa watu. Mwache ale bata kabisa.
Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.